Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Shaibu Hassan Kaduara, ameagiza Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kuwatafuta na kuwachukulia hatua mafundi wa maji wa mitaani ambao wanaunga maji kwa wananchi kinyume na sheria zilizowekwa na wizara yake. Akizungumza katika kikao na uongozi pamoja na wafanyakazi wa ZAWA huko Gombani Pemba, aliwataka watendaji hao kuwatambua watendaji wao pamoja na kuwasaka mafundi wa maji wa mitaani ambao wanaunga maji kwa watu kinyume na sheria. Amesema Wizara ya Maji, Nishati na Madini kupitia taasisi yake ZAWA imeshatoa mwongozo kwamba watu wanaohitaji kuungiwa maji wafike katika ofisi hiyo kwa ajili ya kujisajili. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Mwajuma Majid Abdallah amesema wizara yake inatarajiwa kukabidhiwa miradi ya maji ifikapo Disemba mwaka huu. Hivyo amewaomba wananchi wawe na subra, kwani miradi hiyo imefika asilimia 80 ya utekelezaji wake, ikiwemo uchimbaji wa visima, ulazaji wa mabomba na ujenzi wa matangi ya maji. Akizungumza mara baada ya kushiriki ziara pamoja na kamati ya ardhi, mawasiliano na nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar katika maeneo mbalimbali ya miradi hiyo, amesema anafahamu kwamba tatizo la maji halistahamiliki, lakini amewaomba wananchi kuendelea kupokea huduma ya maji kwa mgao, kwani muda sio mrefu tatizo la maji litamalizika Zanzibar. Alisema tatizo la maji Zanzibar linatokana na uwepo wa visima vichache ambavyo vinatumika pamoja na uchakavu wa miundombinu ya maji, lakini kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi za kuondolea shida ya maji wananchi wake, Wizara ya Maji inaendelea kusimamia ipasavyo miradi hiyo, ambapo ifikapo Januari 2023 maji yatapatikana katika maeneo mengi ya Unguja na Pemba.